Bwana, leo nakuletea story iliyowashangaza watu wengi sana inayomhusu dogo kuitwa Samuel, dogo aliyefanya maamuzi ya kuachana kabisa na shule baada ya kuzama penzini na rafiki wa mama yake. Sasa najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana. Je, nini kilichopelekea mpaka dogo akafanya maamuzi ya ajabu kiasi hichi? Lakini hao majibu ya maswali yako bwana utapata hapa hapo kwenye simulizi kali ya movie yetu. Hivyo usahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kumwonyesha Mariamu akiwa ametulia dukani kwake, na Loi binti alikuwa anatoa mafunzo mtandaoni kuhusiana na ndoa, maana hii ndio kazi ambayo amekuwa akiifanya kila wakati. Na baada ya kumaliza kazi hiyo, Mariamu aliondoka na kwenda kuzungumza na mfanyakazi wake. Hasa binti akiwa anaendelea kumpatia maelekezo mshikaji, ghafla mume wake anatokea, na mume wake alipata hasira kinoma noma baada ya kuona kila akimpigia simu binti alikuwa ashiki kabisa simu hizo. Lakini bidada alijitetea sana kwa mume wake, ikiwezekana mshikaji amsamehe tu, maana yeye alikuwa mbali na simu. Ila hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa mume wake, maana mshikaji hakutaka kuelewa jambo lolote lile. Ila binti naye alikuwa anaumia kinoma noma, maana kila muda mshikaji alikuwa anamfokea, na hilo jambo lilikuwa linamuumiza sana Mariamu. Lakini huku upande wa pili kuna dogo mmoja anaitwa Samuel, na Loi dogo alikuwa anazungumza na dada yake, maana tangu dogo amezaliwa dada yake hajawahi kumuona mdogo wake akiwa na mahusiano. Na binti alikuwa anamtania sana Samuel na kusema inabidi ujitahidi utafute mpenzi, maana huu umri ulionao hautakiwi kabisa kuwa single. Sasa Samuel baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa dada yake, ndipo anaamua kujitetea na kusema yeye kwa saizi hawezi kuwa kwenye mahusiano, ila muda ukifika atajitahidi awe na mchumba. Ila wakiwa wanaenda kuzozana, ghafla bi mkubwa anatokea na kuingilia mzozo huo, lakini bi mkubwa alikuwa anamtetea sana kijana wake, maana alikuwa anaamini kwa umri alionao Samuel hastahili kabisa kujiingiza kwenye mahusiano. Sasa dogo baada ya kuona bi mkubwa amemtetea, ndipo alikuwa mpole na kumsikiliza mama yake. Lakini bi mkubwa alibidi amuulize kijana wake kuhusiana na mpango wa kutafuta kazi, maana zaidi ya miaka miwili sasa haoni future kijana wake. Sasa dogo alimwambia mama yake kwamba amfanikiwa kupata kazi kwenye kampuni kubwa sana, lakini jambo linalomsumbua ni kwamba hana sehemu ya kufikia, maana huko anakwenda kufanya kazi yeye ni mgeni na hana mtu yoyote yule ambaye anamfahamu. Na bi mkubwa aliwaza sana baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa mtoto wake, ndipo aliamua kumpigia simu Mariam, maana aliamini binti huyu atampa msaada. Na bi mkubwa alimwelekeza Mariam kila kitu na kumwomba mpe hifadhi mtoto wake, maana mtoto wake ampata kazi kwenye kampuni kubwa sana huko Abuja, ila jambo la kushangaza ni kwamba hana sehemu yoyote ile ya kufikia. Na binti baada ya kusikiliza maelezo hayo alishindwa kabisa kumkatalia mamake Samuel, ndipo aliamua kumruhusu kijana aje aishi naye. Lakini Samuel alistuka sana baada ya kusikia kwamba anaenda kuishi kwenye nyumba ya mtu ambaye yeye amfahamu kabisa. Ila binti ilibidi amtulize tu mdogo wake na kusema inabidi ukubali kuishi kwa Mariam, maana huna sehemu yoyote ile ya kwenda kuishi. Na dogo baada ya kuona hana ujanja ilibidi akubali tu wazo hilo. Na siku ilipofika walifanikiwa kwenda nyumbani kwa Mariam, na Mariam alifurahi sana baada ya kuonana mama yake Samuel, maana hawajaonana kwa muda mrefu kinoma noma. Sasa bi mkubwa alimkabidhi Samuel kwa Mariam, lakini akiwa anataka kuondoka Mariam alikataa kabisa jambo hilo na kusema inabidi mlale hapa hapa nyumbani, maana ni muda mrefu sana hatujaonana. Na bi mkubwa naye akaona isiwe kesi, ilibidi akubali tu wazo hilo. Lakini siku ilipita na maisha yaliendelea kama kawaida, na Loi Maria alikuwa anafokewa sana na mume wake, na hii ni baada ya kuwa bize na simu kila wakati, na hilo jambo lilikuwa linampa hasira sana mshikaji, maana alikuwa anahisi huenda binti atakuwa na msaliti. Na binti baada ya kusikia mashtaka hayo alijitetea sana kwa mume wake akiamini mshikaji atamuelewa, lakini mwamba alikuwa na hasira kinoma noma, hakutaka kabisa kumuelewa mke wake. Sasa huo mzozo ukiwa unaendelea, Samu alikuwa anasikiliza kila kitu, na hapo ndipo aliamua kumfuata dada wa kazi na kumuuliza nini tatizo. Na binti alimwelekeza Samuel kila kitu na kusema mshikaji amekuwa ni mtu wa kumtesa sana mke wake. Sasa Samuel alipata hasira kinoma noma baada ya kusikia maneno hayo, ndipo aliamua kumfuata Mariamu ikiwezekana ajue nini tatizo. Lakini dogo alipofika tu chumbani kwa Mariamu alijikuta anajiamini sana, ndipo alipomfuata mshikaji na kuanza kumzingua na kumwambia hutakiwi kuendelea kuleta ubabe hapa ndani, maana huna msaada wowote ule. Lakini Mariamu naye alistuka sana baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa Samuel, maana aliona ni kama dogo anavuka mipaka. Na hapo ndipo Maria aliamua kumtuliza Samuel, ikiwezekana dogo awe mpole tu, ila Samuel hakutaka kuelewa jambo lolote lile, aliendelea kumfokea mshikaji. Lakini mwamba naye baada ya kuona hawezi kuendelea kubishana na mtoto aliamua kuondoka zake. Lakini baada ya mshikaji kuondoka, Mariamu alishangaa sana ujasiri aliokuwa nao Samuel, maana alikuwa haamini kama dogo atakuwa ni mbabe kiasi hichi. Lakini dogo ilibidi amtulize tu Mariamu na kusema asijali kwa jambo lolote lile, maana yupo hapa kwa ajili yake na hapendi kuona binti huyu akiwa anateseka. Na baada ya mazungumzo hayo, dogo alimwaga Mariamu na kusema anahitaji kuwahi kazini, lakini kabla hajaondoka, ghafla dogo alimkiss Mariamu na binti alistuka sana baada ya tukio hilo, maana alikuwa anamchukulia Samuel ni zaidi ya mtoto wake. Lakini muda ulisogea na maisha ilibidi yaendelee kama kawaida, na Louis Samuel akiwa anatoka kazini, ndipo anamfuata dada wa kazi na kumuuliza hali ya Mariamu inaendeleaje, lakini binti anasema ameshindwa kabisa kuielewa hali ya bosi wake, maana tangu asubuhi binti amekataa kabisa kula msosi. Sasa dogo alijisikia vibaya kinoma noma baada ya kusikia maelezo hayo, ndipo aliamua kumfuata Mariamu chumbani na kumuuliza nini tatizo, ila binti naye hakutaka kabisa kuficha jambo lolote. Alimwambia Samuel kwamba anapitia wakati mgumu sana kwenye mahusiano yake, na hili ndio jambo linalomuumiza kila wakati, maana kila mtu anayekuwa naye anamkimbia na kila akijaribu kufosi anajikuta anaangukia kwenye mahusiano ya watu. Sasa dogo baada ya kumsikiliza Mariamu kwa muda mrefu sana, ndipo alimtuliza na kusema usijali kwa jambo lolote lile, maana mimi naamini kuna siku moja atapata mtu ambaye atakupenda. Na binti ilibidi amsikilize tu Samuel, ila Samuel naye baada ya kuona binti amemuelewa, ndipo alipoanza kumforce na kusema inabidi akale msosi, na binti alikubali tu jambo hilo. Lakini akiwa ananyanyuka, ghafla dogo alianza kumletea mahaba na Mariamu hakuamini kabisa jambo hilo baada ya Dogo anataka amvunjie heshima, ila dogo alimlazimisha sana Mariam, ila Mariam baada ya kuona hana ujanja ndipo ilibidi akubali tu, na mwisho wa siku dogo alijishindia. Na binti baada ya tukio hilo alijikuta anaingiwa na aibu kinoma noma, maana hilo jambo hakulitegemea kabisa. Ila upande wa Samuel mambo yalikuwa yapo tofauti kabisa, maana dogo aliona hilo jambo ni kawaida tu. Ila dogo baada ya kumaliza shughuli alimwaga binti na kuondoka zake. Ila Samu akiwa anatoka chumbani kwa Mariam, wafanyakazi walishangaa kinoma noma baada ya kumuona dogo akiwa anatoka kifua wazi, maana waliona hilo jambo sio la kawaida kabisa kwa kijana mdogo kama huyu kutoka kifua wazi chumbani kwa bosi wao. Lakini siku ilipita na maisha yaliendelea kama kawaida, na Loi Mwamba anaamua kumfanyia surprise Mariam, maana leo ilikuwa ni birthday ya binti huyu, na binti alifurahi kinoma noma, na hapo ndipo alipoanza kumpenda sana Sam. Hasa akiwa anaenda kuzungumza, kuna mwamba mmoja alikuwa anasikiliza kila kitu kinachoendelea, lakini Mariam alisanuka jambo hilo, ndipo alipomuuliza mshikaji nini tatizo, ila mwamba aliamua kuzuga na kusema hamna jambo lolote ambalo amelisikia. Ila binti naye baada ya kuona hapo ofisini wameshamsanukia, ndipo alipoamua kuondoka na kwenda chumbani. Ila mshikaji naye alikuwa haamini kabisa jambo hilo kwamba dogo ameamua kutembea na bosi wake, lakini hilo jambo lilikuwa limsumbui kabisa Samuel, maana dogo alikuwa anaamini umri ni namba tu na hamna chochote kile cha tofauti. Lakini siku zilipozidi kusogea, leo mama yake Samuel anakuja kumfuata kijana wake baada ya kuona tangu dogo apate kazi kwenye mji huu hajawahi kabisa kurudi nyumbani. Lakini hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa Samuel, maana alisema kwa saizi aweze akaondoka, ila akipata muda atakuja kuwatembelea. Na bi mkubwa baada ya kuona amemlazimisha Samuel kwa muda mrefu bila mafanikio, ilibidi akubali tu jambo hilo. Na baada ya muda mfupi bi mkubwa aliaga na kuondoka zake. Lakini kabla hajaondoka, ghafla dada wa kazi alimfuata na kumpa taarifa bi mkubwa huyu na kumwambia kijana wako yupo kwenye mahusiano na Mariam. Hasa bi mkubwa alimsikiliza tu binti huyu, lakini hakuamini kabisa jambo hilo, maana aliona kijana wake bado mdogo na asingeweza kuwa kwenye mahusiano na Mariam. Ila binti baada ya kuona bi mkubwa amwamini, ndipo aliamua kumwomba namba na kusema kuna siku moja atampigia ili bi mkubwa aje ajionee mambo yote ambayo yanaendelea. Na hapo ndipo bi mkubwa alipokubali na kutoa namba. Na siku ilipofika, binti alifanikiwa kumpigia simu bi mkubwa, na bi mkubwa naye alifanikiwa kuja kushuhudia kila kitu ambacho kinaendelea kati ya Mariam na kijana wake. Na hiyo siku mama yake Sam alifanikiwa kusikia sauti ya kijana wake ikiwa anatoka chumbani kwa Mariam, na hili jambo kwa sababu lilikuwa limemuumiza sana mama huyo, ndipo aliamua kukaa chini na kuzungumza na kijana wake. Na dogo alimsikiliza kwa umakini sana bi mkubwa, ila bado aliendelea kuwa mbishi, maana alisema anampenda sana Mariam. Na hiyo kauli ilifanya bi mkubwa apate hasira nyingi kinoma noma baada ya kuona kijana wake anakosa heshima. Na bi mkubwa kwa sababu ile jambo lilikuwa limemuumiza kinoma noma, ndipo aliamua kuandaa mabango ya kumchafua Mariam, maana aliamini hii ndio itakuwa njia pekee ya Mariam kuachana kijana wake. Na Mariam akiwa dukani alikuwa anashuhudia kila kitu kinachoendelea, na Mariam aliumia sana, maana aliona hii issue itaenda kumharibia mambo mengi kinoma noma. Ila mfanyakazi wake aliamua kumtuliza na kusema hutakiwi kabisa kwenda nje, maana hii issue itakuwa ni kubwa zaidi ya hapa, na jambo la msingi ni kuwa mpole tu. Na binti baada ya kuona hana namna, ilibidi amsikilize tu mfanyakazi wake. Lakini hiyo issue ilimgharimu sana Mariam, maana hata wateja ambao walikuwa wanafanya nao kazi walimkataa kutokana na sifa mbaya ambazo walikuwa wamezisikia. Ila Make Sam baada ya kuona binti hajaja kumwomba msamaha, ndipo aliendelea kuwasha moto, na Loibi mkubwa aliamua kuingia live na kuanza kumchafua Mariam na kusema Maria ni mtu ambaye ameachana na mume wake ili aweze kulala na vijana wadogo. Na hili jambo liliwafikia watu wengi sana, hata wale ambao walikuwa wanamheshimu sana Mariam waliona binti hafai tena kuendelea kuheshimiwa. Lakini binti baada ya kuona husha kuwa msala, maana kila mtu anamkataa, ndipo aliamua kumfuata mamake Sam na kumwomba msamaha. Ila bi mkubwa kwa sababu alikuwa na hasira kinoma noma, hakutaka kuelewa jambo lolote lile, maana hilo jambo lilikuwa limemuumiza sana. Na Mariamu alimuomba kwa muda mrefu sana mama huyu ikiwezekana msamehe, lakini hilo jambo lilikuwa ugumu sana upande wa mama yake Sam, maana aliona Mariamu hastahili kabisa kupewa msamaha. Lakini babake Sam baada ya kuona binti amuomba msamaha kwa muda mrefu kinoma noma, ilibidi akubali na kumsamehe, na hapo ndipo aliamua kumwomba chemba ikiwezekana wazungumze. Na mzee aliamua kumwambia ukweli Mariamu na kusema yeye amemsamehe, lakini hilo jambo halijamfurahisha kabisa, maana Samuel bado ni kijana mdogo na hakutegemea kama binti atafanya mambo ya ajabu kama haya. Na mzee alimwambia binti kwamba inabidi muombe kila mtu msamaha, maana ili jambo umewakosea watu wengi sana. Na binti alimsikiliza mzee huyu, na baada ya muda mfupi aliondoka zake. Lakini huku upande wa mamake Sam jambo hilo lilikuwa bado ni gumu, maana alikuwa anaamini Mariamu amefanya kosa kubwa kinoma noma ambalo hakustahili kabisa kulifanya. Lakini mzee ilibidi amtulize tu mke wake na kusema inabidi tumsamehe tu Mariam, maana hata kijana wetu naye ana makosa. Na bi mkubwa baada ya kusikia kauli hiyo ilibidi awe mpole tu na kumsikiliza mzee. Lakini siku zilipopita mzee alifanikiwa kuonana na kijana wake na kuanza kumwambia ukweli kuhusiana na maisha ambayo yanaendelea. Na mzee alimwambia Sam kwamba inabidi utafute mwanamke wa rika lako, maana yule Mariamu hamuendani kabisa. Hasa dogo ilibidi amsikilize tu mshua, lakini ile jambo lilikuwa gumu kinoma noma, maana Sam bado alikuwa anaonekana anampenda sana Mariamu. Ila mzee naye baada ya kuona kijana wake kila akimwelekeza amuelewi, ndipo anasema inabidi ujitahidi sana kutafuta pesa, maana endapo ukiwa na kibunda unaweza ukapata mwanamke yeyote yule ambaye unamtaka. Na Samuel baada ya kusikia ushauri huo, laundi ilibidi awe mpole tu na kumsikiliza baba yake. Lakini huku upande wa pili kuna mshikaji mmoja ambaye anaitwa Alex ambaye ni mtoto wa Mariam, na Loi dogo alikuwa amekuja kuzungumza na mama yake kwa yale yote ambayo yanaendelea. Ila binti naye alijisikia vibaya kinoma noma baada ya kuona kijana wake ampata taarifa, lakini dogo alimtuliza mama yake na kusema asijali kwa jambo lolote lile, maana yeye ameamua kumsamehe. Lakini Alex akiwa anaendelea kuongea na mama yake, ndipo anastuka sana baada ya kukutana na text ya Sam kwenye simu ya Mariam, na hilo jambo lilimpa hasira kinoma noma baada ya kuona Sam anaendelea kumsumbua mama yake, na hapo ndipo alipoamua kumpigia simu Sam na kumwambia inabidi aache kumsumbua bi mkubwa huyu. Sasa dogo naye baada ya kupata maelezo Kutoka kwa Alex, ilibidi awe mpole tu na kukubali jambo hilo. Lakini huku upande wa pili dadake Sam baada ya kuona mshikaji anaendelea kumsumbua Mariam, ilibidi akae naye chini na kuanza kumpa ushauri na kusema hilo jambo sio zuri kabisa, cha msingi ni kuwa mpole tu, maana anaamini anaweza kupata mwanamke wa rika lake. Sasa dogo licha ya kwamba alimsikiliza dadake kwa muda mrefu kinoma noma, lakini hakutaka kabisa kuelewa jambo hilo, maana alisema bado anampenda sana Mariam na ategemei kama kuna siku moja atakuja kumwacha. Na binti baada ya kuona amemshauri mdogo wake kwa muda mrefu bila mafanikio, ilibidi amwache tu. Lakini wakiwa wanaenda kuzozana, ghafla bi mkubwa anakuja baada ya kusikia maneno yote ambayo Samuel alikuwa anazungumza. Na bi mkubwa alijisikia vibaya kinoma noma baada ya kuona kila akizungumza na kijana wake, kijana hataki kabisa kumuelewa. Lakini Samuel baada ya kushuhudia bi mkubwa akiwa anatoa machozi, ndipo aliamua kuwa mpole na kumuomba msamaha mama yake, na hapo ndipo dogo alipotubu na kusema hilo jambo haliwezi tena kujirudia. Lakini Mariam naye baada ya kuona kila mtu anamkataa kutokana na skendo chafu ambayo imeenezwa mtandaoni, ndipo naye aliamua kuomba msamaha kwa watu wote waliokwazika na jambo hilo na kuahidi hilo jambo haliwezi tena kujitokeza. Lakini movie yetu nao ndio inakuwa inaishia hapo, na mimi sina ziada, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes nilikuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila kama bado hujasubscribe, mimi nakukumbusha tu usisahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Asante.